Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutafanya marudio ya haraka ya masomo matano, somo la kwanza mpaka somo la tano, na tutakuwa tunaangalia vipengele vitatu vitatu muhimu kwa kila somo. Tutaanza na lesson 1. Tuangalie lesson 1, vipengele muhimu vilikuwa ni hivi hapa. Kipengele cha kwanza ni hiki hapa, number 1, I want food. I want food inamaanisha ninataka chakula, na hapa kitu cha msingi cha kuzingatia ilikuwa ni haya maneno mawili ya kwanza, I want, ninataka. Lakini hapa kwenye food pia ilikuwa ni mahali pa kuzingatia, kwa sababu kwa hapa ungeweza kubadilisha hii food na kuweka maneno mengine tofauti tofauti. Kwa mfano, ninataka maji, ungesema I want water. Ninataka wali, I want rice. Ninataka kila kitu, I want everything, na kadhalika. Kwa hiyo mahali hapa kwenye sentensi ya kwanza vitu vya kuzingatia vilikuwa ni hivyo viwili. Kama unakumbuka ni vema, kama haukumbuki utarudi tena kwenye somo la kwanza ufuatilie kwa kina uone kile kilichokuwa kinafanyika kwa kulingana na hiki kipengele cha kwanza au number 1. Twende kwenye namba 2, number 2, I want to go. I want inabaki vile vile, ninataka, I want, ninataka, to go, kwenda, I want to go. Lakini ukiunganisha haya maneno matatu I want to ni sana kusema ninataka ku, afu hapa hiki kitendo unakuwa unakiongeza, au kwa hapa go unaweza ukaitoa na kuweka vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, I want to eat, ninataka kula. I want to sleep, ninataka kulala, na kadhalika. Kwa hiyo kama hiki kipengele unakumbuka namna ya kwenda nacho ni vema, kama haukumbuki utarudi kwenye somo la kwanza ufuatilie sentensi zinazoendana na hiki kipengele cha pili. Number 3, I want to help you. I want to help you inamaanisha nataka kukusaidia. Hapa umakini ulitakiwa kwenye maneno haya mawili, help ambayo inamaanisha saidia na you. Hapa kwenye you, tukianza na you, hapa ongeza kubadilisha na kuweka vitu tofauti. Kwa mfano, I want to help my friend, nataka kumsaidia rafiki yangu. I want to help my teacher, nataka kumsaidia mwalimu wangu, na vitu tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako binafsi. Lakini pia hapa kwenye help ungeweza kutoa ile neno help na kuweka maneno mengine. Kwa mfano, see, I want to see you, ninataka kukuona. I want to visit you, nataka kutembelea, na kadhalika. Kama unakumbuka vema, kama ukumbuki utarudi ufanye marudio kwenye somo la kwanza kwa kina zaidi. Twende kwenye somo la pili, lesson 2. Lesson 2 nayo tunaangalia vipengele vyake vitatu ambavyo vilikuwa ni muhimu. Kipengele cha kwanza, number 1, I want food because I am hungry. I want food because I am hungry inamaanisha nataka chakula kwa sababu nina njaa. Hapa kitu cha kuzingatia kilikuwa ni hiki cha katikati, neno because. I want food, nataka chakula. I am hungry, nina njaa. Kwa hiyo hili neno because ndilo lililokuwa linajumlisha upande mmoja wa sentensi na upande mwingine wa sentensi. I want food, nataka chakula. I am hungry, nina njaa. Because inaunganisha hivi vitu viwili na kuwa ninataka chakula kwa sababu nina njaa. Ambapo sasa hiki kipande cha kwanza unaweza ukaweka chochote utakachotaka na hiki cha pili chochote utakachotaka, ili utakapoviunganisha na because vilete kile unachokihitaji katika sentensi nzima. Kama unakumbuka vema, kama ukumbuki ukafanya marudio kwenye lesson 2 au kwenye somo la pili. Twende kwenye kipengele cha pili hiki hapa, I want to say something about my life. I want to say something about my life, ambayo kwa pamoja inamaanisha ninataka kusema kitu fulani kuhusu maisha yangu. Hapa kitu cha kuzingatia kilikuwa ni hiki hapa, about. I want to say something inamaanisha nataka kusema kitu fulani, about kuhusu, my life maisha yangu. About inamaanisha kuhusu. Hapa pangeweza kubadilika my life na kuwa my family. Kwa mfano, I want to say something about my family, nataka kusema kitu kuhusu maisha yangu, nataka kusema kitu fulani kuhusu maisha yangu. I want to say something about my sister, nataka kusema kitu kuhusu dada yangu na kadhalika. Lakini pia hapa ungeweza kubadilisha na kutoa labda kwa mfano neno say, ukasema I want to do something, nataka kufanya kitu fulani, about kuhusu Kisha ukaendelea mbele na kile utakachohitaji kuiongeza katika sentensi. Utafuatilia katika somo la pili ili uone kwa kina namna sentensi kama hizi zilivyokuwa zinatengenezwa, labda na maelezo ya ziada katika somo hilo. Twende katika kipengele cha tatu, hiki hapa cha tatu, number 3. I want to come home now to see my friends. I want to come home now to see my friends. Inamaanisha nataka kuja nyumbani sasa hivi kuona marafiki zangu. Na hapa kitu cha msingi cha kuzingatia kilikuwa ni hiki hapa. I want, ninataka, to come, kuja, to see, kuona. Kwa hapa tuna vitendo vitatu ambavyo vimeunganishwa katika sentensi moja ambavyo hata vingeweza kufuatana hata kwa kuondoa haya maneno haya hapa na hata haya hapa, kwa mfano tukayaondoa, tungepata I want to come to see, ambayo inamaanisha nataka kuja kuona. To come, kuja, to see, kuona, nataka kuja kuona. Kisha huku ungeongeza kitu kingine chochote ambacho ungekihitaji katika sentensi kama hii. Ila jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba unaweza kuunganisha vitendo vitatu katika sentensi moja kwa mtiririko kama huu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba haya maneno unaweza kuyabadili na kuweka mengine yatakayoungana ili kuleta kile kitu unachokitaka. Kwa mfano, I want to go to do, ninataka kwenda kufanya, ambapo hapa unaweza ukaongeza kwenda wapi, kufanya nini. I want to go there to do business, ninataka kwenda kule kufanya biashara. Nadhani huo ni mfano ambao unakupa picha ya kile unachoweza kukifanya, lakini kwa maelezo zaidi unaweza ukafanya marudio ya somo la pili, lesson 2. Twende kwenye somo la tatu, lesson 3, tuone vipengele vyake vitatu pia ambavyo vilikuwa vya msingi. Cha kwanza, I want, ninataka, to invite you, kwa pamoja na kuwa ninataka kukukaribisha au ninataka kukualika. Nataka kukaribisha, unataka kukualika. I want to invite you. Twende zote kwa pamoja hizi tatu, alafu nitatoa maelezo yote kwa pamoja, maelezo ya jumla. Number 2, I want to teach you. I want to teach you inamaanisha ninataka kukufundisha. Lakini pia kama hii wewe ukiamua kuisema na hii I ambayo ni mimi ukiamua kuisema itakuwa mimi ninataka kukufundisha wewe. Lakini ukisema tu ninataka kukufundisha wewe inatosha, au ninataka kukufundisha inatosha pia. Ya tatu, number 3, I want to visit you. I want to visit you inamaanisha nataka kutembelea au nataka kuzuru. I want to visit you. Hapa kitu cha kuzingatia kilikuwa ni hiki hapa, invite you, teach you, visit you, ambapo you ingeweza kuondoka na kuwekwa kitu kingine. Kwa mfano, I want to invite my friends, nataka kuwakaribisha marafiki zangu. I want to invite my brother, nataka kumkaribisha kaka yangu. I want to invite my relatives, nataka kuwakaribisha ndugu zangu na kadhalika. Kwa hiyo hapa ndicho ambacho kingeweza kufanyika kwa sentensi zote ambazo ziko katika mtindo huu. Twende katika kipengele cha nne ambacho sasa ni somo la nne na vipengele vyake vitatu. Lesson 4. Number 1. I don't want food. I don't want food. Hapa kitu cha kuzingatia kilikuwa ni I don't want inamaanisha sitaki, food chakula. Kwa hiyo I don't want peke yake inamaanisha sitaki. Kwa hapa mabadiliko yangeendelea kufanyika hapa, I don't want food, sitaki chakula. Kwa hiyo food tungeweza kuitoa na kuweka vitu kama money, I don't want money, sitaki pesa. I don't want anything, sitaki kitu chochote na kadhalika. Twende kwenye sentensi ya pili, I don't want to sleep. I don't want to sleep. Hapa sasa ni kwa upande wa vitendo ambapo ili neno sleep lingeweza kutoka na tukaweka vitu kama eat, I don't want to eat, sitaki kula. I don't want to go, sitaki kwenda. I don't want to leave, sitaki kuondoka. Lakini huku mbele ukiweka maelezo mengine kulingana na mahitaji yako binafsi. Kama utakuwa bado hujaelewa vizuri kitu cha kufanya, rudi kwenye somo la 4, lesson 4, ukafanye marudio ya kina. Twende kwenye kipengele cha tatu, 3. I don't want to force you. I don't want to force you inamaanisha Sitaki kukulazimisha. Na hapa kitu cha kuzingatia ingekuwa ni hapa kwenye you. I don't want to force you, sitaki kukulazimisha, ambapo labda ungeweza kusema I don't want to force my teacher, sitaki kumlazimisha mwalimu wangu, na vitu vingine ambavyo ungeweza kuviweka hapa, my teacher, my friend na kadhalika. Lakini hapa kwenye force pia ungeweza kuitoa na ukaweka yale maneno tuliyoyaona, kwa mfano invite, I don't want to invite you, sitaki kukukaribisha wewe. Na hapa kwa mfano ungeweza kutoa you ukasema I don't want to invite my enemies, sitaki kuwakaribisha maadui zangu na kadhalika. Kwa vipengele hivyo vitatu kama hauvielewi vizuri, utarudi kwenye somo la 4 ukafanya marudio ya kina. Twende kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni somo la 5, lesson 5, ambayo ilikuwa ni kipengele sasa cha maswali na majibu. Hapa nimeandika maswali tu, ili kama swali tu utakuwa hujalielewa, manake hata namna ya kulijibu usingeweza, hauwezi kuielewa. Kwa hiyo utarudi kwenye somo la 5 ukafanya marudio ya kina ya maswali na majibu ambayo katika mtindo huu. Hapa tulikuwa na do you want food? Do you want food ambayo inamaanisha unataka chakula. Do you want food? Au je, unataka chakula? Hili neno you ukiamua kulitafsiri pia itakuwa je, wewe unataka chakula? Do you want food? Taka chakula, ambapo majibu kuna ndio na hapana. Yes, I want food. No, I don't want food. Lakini pia kulikuwa na majibu ambayo ni mafupi au majibu ya mkato ambayo ni yes I want, no I don't want. Kama uelewi vizuri nilichokisema hapa na kwa nini majibu yanakuwa hivyo, utarudi kwenye somo la 5 ukafanya marudio ya kina. Lakini hapa kwenye food ungeweza kubadilisha na kuweka kitu chochote. Do you want money? Unataka pesa. Do you want your money? Unataka pesa yako. Do you want your money today? Unataka pesa yako leo, na kadhalika. Twende kwenye kipengele do you want to leave? Hapa kunatakiwa kuwa na alama ya kuuliza. Do you want to leave inamaanisha unataka kuondoka. Do you want to leave? Hapa sasa kuna badiliko la upande wa vitendo to leave, ambapo hapa ungeweza kuweka vitendo vingine baada ya kusema to leave ambapo ni kuondoka. Do you want to go? Unataka kwenda. Do you want to eat? Unataka kula, na kadhalika. Twende kwenye kipengele cha tatu ambacho ni cha mwisho katika mfululizo huu wa marudio ya masomo matano ya kwanza. Do you want to see my photos? Do you want to see my photos? Inamaanisha unataka kuona picha zangu. Do you want to see my photos? Ambapo hapa ungeweza kubadilisha hili eneo na kusema kwa mfano, do you want to see my house? Unataka kuona nyumba yangu. Do you want to see my family? Unataka kuona familia yangu. Do you want to see my wife? Unataka kumuona mke wangu. Do you want to see my kids? Unataka kuona watoto wangu. Au do you want to see my husband? Unataka kumuona mume wangu, na kadhalika. Lakini pia hapa neno see lingeweza kutoka na kuweka vitu vingine. Labda kwa mfano, do you want to visit my family? Unataka kutembelea familia yangu. Do you want to help your friend? Unataka kumsaidia rafiki yako, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kimekuchanganya katika haya masomo matano, rudi kwenye somo moja baada ya lingine ufanye marudio. Hapa nitasoma sentensi zote za haya masomo matano, alafu uone kama unakumbuka kile ambacho nimekieleza kwa ufupi, au uone kama kwa ujumla, kwa picha ya haraka tu unakumbuka kila kitu ambacho umejifunza katika masomo matano ya kwanza. Lesson 1, 1, I want food. 2, I want to go. 3, I want to help you. Lesson 2, 1, I want food because I am hungry. 2, I want to say something about my life. 3, I want to come home now to see my friends. Lesson 3, 1, I want to invite you. 2, I want to teach you. 3, I want to visit you. Lesson 4, 1, I don't want food. 2, I don't want to sleep. 3, I don't want to force you. Lesson 5, 1, do you want food? 2, do you want to live? 3, Do you want to see my photos?